Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na BABALEVO.
Yep.
BABALEVO bwana ameweza kuikosoa vibaya show ya HARMONIZE kule Marekani.
Marekani, tour zake ambazo anazifanya huko, anaanza kukosolewa. Lakini wanasema kwamba hata kama watu wajazi, yeye hela ameshapata. Changamoto labda ni kwamba kama hela labda, kwa sababu hela huwezi kupewa yote, kwa sababu masuala ya mikataba kama hayo unaingiziwa kiasi labda nusu, halafu nusu unakuja kupewa tena baadaye baada ya tour ikishamalizika. Labda ikitokee tu itokee kwamba aone mbona sasa target zangu yule aliowapeleka promoter yule aliowapeleka kule, aone target yake show ya kwanza ameona watu wa hao watu wachache, show ya pili aone tena watu mbona wachache, maanake anakula loss, yani ile faida hata hapati. Alafu anapiga sasa show ya tatu tena akaangalia, sema anaweza ka cancel sasa kwamba mwanangu hela ina fee yako mwanangu, wewe inabidi
Eti mwanangu hela ya pia.
mwanangu yani mwanangu nakata mwanangu, yani juzi nacheki mwanangu nimepata watu 200,000 mwanangu, afu tena jana nimepiga show yenyewe mwanangu, nimepata si 400,000. Sasa tutakoendelea mwanangu, mimi na hela inakuwa na fee yako, kwa hiyo nikabidi mwanangu egeuza tu mwanangu, afu tujue ni aje ni aje, jikajipange mwanangu, tuweke mambo sawa, tutafute maeneo mengine, pige tour nyingine huku naona. Lakini kama kusema kwamba anakula losi mshikaji, yeye hali losi, anayekula losi ni yule aliyemchukua, aliyemwandalia hizo tour na kamlipa hela aje afanye kazi. Kwa hiyo ameshalamba hela yake, hana wasiwasi.
Sasa BABALEVO bwana hapa ameposti kipande cha show ambacho huyu mshikaji namna gani huyu?
Mshikaji hapokuwa anajaribu kuimba na mshikaji anaimba na HARMONIZE, manake nyimbo anazijua, lakini nahisi kabisa huyu jamaa kwanza yuko ni wa Mbeya huyu.
Wanavisibiwa.
Yaani huyu ni wale watu ambao wa Tanzania ambao wale wajanja wajanja washagamia kwenye majiji makubwa. Huyu mshikaji anatokea Mbeya kabisa. Afana Rayvanny kabisa huyu. Kwa hiyo dogo wadogo ni aje ni aje mwanangu, wewe mchekee mwanangu show ya mwamba afu ni posti. Mshikaji akaenda kukaa mwisho. Unajua zile amekaa mwisho ili achukue video wote wanakuwa wanaonekana kwamba ise mwanangu hao unaoona watu 80 hao ndo wa mwamba. Kwa hiyo ndo watu kama 80 hivi hao ndo wa mshikaji yani, hao wamechukua nafasi ndo wa mwamba kwenye show, kwa sababu hapo check check hapo unakuta na mabao 80 ndo watu walioko hao hapo.
Watu wangapi?
Kwa watu wataki eti waone wazungu.
Kwa hapo natoa na mabouncer.
Mabouncer ama nini, wamiliki wa hii klabu ukitoa na wafanya usafi wa umu labda wenyewe kucheki burudani baada ya hapo, sababu wazungu wako faster. Wakishamaliza kufanya, wakishachafua, wakishamaliza nini, wanafanya usafi pale pale, unakuta wenyewe wamo mle mle ndani, walinzi wa mle wa hiyo bar, wa mabouncer wa Mondi wa HARMONIZE. Kwa hiyo ukiwachanganya, ukiwatoa wakabaki sasa mloli pia hela. Kaeni huku kama shuleni, walioandika huku ama hawajaandika huku. HARMONIZE anabaki na wanawake ambao wameenda pale. Lakini mimi nasema mwamba hata kama watu sio wengi, ila hali losi kwa sababu pesa ameshalipwa.
BABALEVO akaja akaandika kwamba amekuja na kuandika kwamba kuja na kuandikaje? Kijana hakujipatia mzungu hata mmoja.
Kwenye show.
Kijana hakujipatia mzungu hata mmoja. Watu 33 plus fungulia mbwa 44, 42, toto ni 75. Promoter kaniambia pesa zake zimekwenda na maji.
Eti watu
Promoter kaniambia pesa zake zimekwenda na maji.
hatari sana.
Bora angenunua mbuzi achome mishikaki ale nyama choma.
Hatari sana. Eti watu 33 jumuisha 42 wa nani? Hatari sana ise, watu 75. Watu 75 kuzidisha mara tiketi hiyo mshikaji hapo mwanzoni ameshikia tiketi ni elfu kumi, elfu dola 10. Dola 10 manake kiingilio kidogo sana hicho. Kiingilio cha kwetu huku tu ni 20,000, 10,000, kwa sababu hata kwetu si ni hizi 10,000.
Sasa nataka Marekani bei yapandisha? Naonaga Diamond anasema dola 100.
Si naona sikia
Alafu hiyo ni regular. Dola 100.
VIP dola 400 si. Kwa maana yake sasa kama dola kwani asingepiga kwa mfano kama kweli ni dola 10. Dola 10 afu wanaingia watu wa hivyo. Maana yake tusio tu 20,000 20.
Ungefanya
Kwani usifanyie tu kukazunguka hata mikoa au hata Hata Kenya
Anasema hata wewe pia ni WCB.
Hapana, kwa sababu mimi
Yaani mtu baada ya kumpongeza
nasema Harmonize hana loss kwa sababu pesa anayo. Mimi nachomlaumu promoter. Ndio maana nasema kwamba kuna hatari ya kucancel hii tour kama itaendelea kuwa hivi, population baada ya kuongezeka ikaanza kupungua, anaweza kusema kwamba jamani, mwanangu, geuzeni tu mwanangu. Sasa Ibra mwanangu,
wewe WCB nakuelewa.
Hapana, sina timu.
Endelea, nakuelewa.
Mimi sina timu. Kwa hiyo Mwamba
Kwamba Ibra turudi tu nyumbani.
Mwamba anaimba, lakini unajua mimi kwanza kinachonifurahisha kwanza, kule japokuwa ni wachache lakini wanaimba na mshikaji. Yaani sisi hatuhitaji wazungu, si wazungu, wazungu wenyewe bado je, huku muziki wetu wanaufahamu?
Sisi tunataka mashabiki wa kweli.
Of course wapo wanaofahamu, ndio maana anapiga show lakini watu wanaimba. Hata kama wachache unapata mzuka pale kwamba kuma naipata ngoma yangu vizuri.
Kasa kwamba ila wewe jamaa peponi uendi. Kasa kwamba ila kapiga show Colombia, wewe umepiga Dar es Salaam, wivu utakuua. Kwa sababu kwamba mwanzo mgumu, next time atajaza tu watu. Ya, cha msingi tumwombee Mungu.
Ya kabisa.
Kwa sababu kwamba kabisa ila asifanye vitu kwa kushindana na mtu. Kwa sababu kwamba hicho ndo kinachotuchukiza sisi mashabiki zake. Ushindani ambao hauna maana hatuupendi. Kwa sababu kwamba mimi naona ashindani na mtu, yuko kwenye line yake, isipokuwa sie mashabiki ndo tunamshindanisha. Anasema ukweli Mondi yuko mbali sana kimziki kuliko wote Tanzania.
Inabidi watu wakubali.
Ila Mondi kidogo yeye anajaza eti.
Ya, kama Rayvanny ana upepo hivyo Mondi na kwa sababu nahisi yani manake hapa kikombe kinachofuata ni cha Diamond. Mwezi wa 10 ni yeye. Kwa sababu mwezi wa 9, mwezi wa 10 tu Marekani.
Mwezi 10 tu Marekani.
Kwa hiyo hapa tunaanza kuangalia nani kweli anatakiwa kupewa umwamba. Ni jeshi au ni Simba?
Majeshi hapa kashacho nani? Jeshi.
Nakujua nyie watu wa usafini. Mimi nasema sisi ni hivi, sisi Konde Gang hamwezi mkutoboa. Mkibishi
Yaani mimi nimeona hawa watu ni wachache, yani li Simba linaweza likajaza sana. Tuongee tu
inategemeana naye pia atakuwa wapi. Kwa sababu unajua Harmonize, siwezi kusema kwamba eti Harmonize eti muziki wake, kwa sababu Harmonize ametoka kwa Diamond. Watu wanamfahamu, kama kumfuatilia wanamfuatilia toka zamani.
labda jimbo aliyoenda kidogo au hii sehemu inakuwa ni shida eti.
Labda raia ni mgogoro, ukuta tu hata watu wenyewe tu hawapo yani.
Labda au
Ukuta ni jimbo la watu wa, yani unajua kuna maeneo Marekani kwamba wanaishigi wazazi. Vijana wanaishigi mjini. Kwa hiyo kule ishabaki wachache kwa wazee kufuatilia muziki ya mashambani kule yani.
ni kama vile mashambani.
Unajua usikaenda, ndio maana hujaona pale New York City, Miji ametaja tu miji la zile miji ni za watu kawaida tu ni nini, watu wa kawaida nini fresh. Lakini mimi naamini tutakuja tuone maajabu baadaye kwa sababu anaendelea na show kama kawaida. Naamini kabisa ataenda kufanya mapinduzi makubwa.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.